Rafiki yangu, Mungu fundi. Hebu angalia waliokutendea ubaya, Mungu amewaumbua. Angalia seva yako japo imeungua, lakini imekutwa kwenye gari ya Marius. Ina maana Marius na Tina ndio ambao waliucheza huu mchezo. Chantel, my friend, binadamu ni watu wa ajabu sana. Wakati wanapanga mipango yao hawatambui kwamba na Mungu naye anapanga mipango yake. Na unaambiwa siku zote usimfanyie mtu ambaye hajawahi kukufanyia ubaya ubaya wowote, kwa sababu ubaya unarudi. Angalia, wamekufa kifo cha aibu, wamekufa sijui wametoka wapi. Mungu wangu. Marius kamwacha mwanamke wake nyumbani, mwanamke ukute hata amekaa anamsubiri, anaogopa. Haya, wako wapi? Niagieni. Tupo kuzikwa, hata kusafirishwa haiwezekani rafiki yangu, kwa jinsi walivyoungua. Mi nikajua mshikaki ndafu, walikuwa wananuka, yaani utasema mbuzi kachomwa. Rafiki yangu, I wish ungekuwepo pale, lakini kwa sababu una roho ndogo, sijui kama ungeweza kuhimili vishindo. Ni kweli rafiki yangu unavyosema, Mungu ni wa ajabu, Mungu fundi, tena fundi kweli kweli. Japo sikutaka wafe vifo vya aina hii, nilitaka waaibike, tena waaibike kweli kweli. Kifo cha moto ndani ya gari sio mchezo, walipata mateso kweli kweli, na nadhani walikuwa wameenda kupanga tukio jingine, tukio likawapandia tukio. Yaani haya maisha bwana, angalia, kamwacha mke wake mdogo, mwanamke ataolewa, atapata familia na mtu mwingine, ataendeleza miradi ya huyu bwana tapeli, na maisha yataendelea. Ni kweli rafiki yangu kama unavyosema, kila kitu ulichoongea leo ni kitu cha kweli, kwa sababu sijawahi kumtendea ubaya yule bwana, iweje mimi akanitendea ubaya? Rafiki yangu, Mungu hapangiwi. Mungu amewaamua kuwaumbua, lakini walikuwa wameshakufa, kwa hiyo hatuwezi kuwauliza wala kuwafanya chochote. Haya rafiki yangu, tukaendelee na kazi, kwa sababu kazi yako imesha kuwa nyepesi tayari, wabaya wako wameshamalizika. Haya, vipi tena, una jingine rafiki yangu, ama uko hapa tu unasikitika kama kawaida yako? Wewe ni very strong woman katika masuala mazima ya biashara, lakini ndani ya moyo wako una moyo mwepesi sana, tofauti na mimi. Mimi nikiwa na moyo mgumu ni mgumu kweli kweli, huwa siangalii, sifikiri. Nikishaamua jambo nimeamua. Yaani rafiki yangu, kama ulikuwa katika akili yangu, yaani ninachokiwaza namna yule bwana na yule bibi walivyoungua. Manake ndugu yangu, gari imejiloki vioo ikawaka mpaka ikateketea, hakuna mtu wa kuwasaidia. Mateso gani hayo? Dhambi gani hizo kubwa kiasi hiko? Walinikosea ndiyo, sawa, sijakataa, lakini hiyo adhabu imekuwa kubwa, kuungua. Sara, Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi na awasamee makosa yao. Manake Mwenyezi Mungu ndo ambaye anajua siku gani utakuja na siku gani utaondoka na utaondoka kwa namna gani. Kikubwa ni kumshukuru kila inapoitwa leo. Ila yule bwana hata aibu hana.
Pole sana kwa matatizo yaliyokupata. Mwili wa bwanako tumeshamaliza kuufanyia uchunguzi na tayari umepelekwa mochwari. Kwa hiyo unaweza ukaamua ni lini na wakati gani uweze kupumzisha mwili wake katika nyumba yake ya milele. Nimekuja kukwambia tu hilo, na pia pole sana kwa msiba, pole kwa kumpoteza mwenza wako. Lakini hivi unafahamu bwana yule alikuwa anafanya kazi nyeusi? Alikuwa anafanya kazi za kusafirisha madawa ya kulevya na alikuwa anauza watoto wadogo. Unalifahamu hilo? Unafahamu mume wako ndio aliyevamia kampuni ya Gonzale Enterprise na akaharibu kila kitu, kwa sababu tumepata vithibitisho vyote ambavyo vinaweza vikatuonyesha hiyo. Ulikuwa unafahamu jambo hilo? Kiukweli hapana.
Sikuwahi kufahamu kama anafanya kazi zote hizo, kwa sababu hakuwahi kunishirikisha katika kazi zake. Na unaona sasa, kifo kimemuumbua. Anafanya biashara hatari sana na amekuwa mnyanyasaji sana. Mimi sikuwa kama mke kwake, kwa hiyo hakuwa na ulazima wa kunishirikisha mimi. Nilikuwa kama mfanyakazi wake. Ni mke wake ambaye amenioa, lakini ni mfanyakazi wake. Ninachofanya ni maagizo tu anayonipatia, ili mradi asije kunidhalilisha na kunipiga. Nashukuru kwa taarifa ambazo umeniletea, lakini hata nyinyi mnaweza mkamua mkamzika tu. Mimi siwezi kuzika. Ama mnaweza mkatangaza ndugu zake mahali popote walipo, waje wachukue mwili na kuuzika. Mimi sitoweza. Hilo swala itabidi manispaa walishughulikie, na wewe ndio ambaye utatakiwa uambie ndugu zake, kwa sababu sisi kama polisi ni kuleta taarifa kwa familia yake, na familia ya kwake ambayo tunaijua ni wewe, na mimi tayari nimefikisha taarifa hizo. Kwa hiyo utaamua kuzika ama kunyoa. Hilo ni swala lako wewe, sio swala la jeshi la polisi. Kwetu ni upelelezi tu. Hapa tulipo tunafuatilia mtandao wake wote, na endapo ukiopata kithibitisho chochote ndani ya nyumba yako ambacho kitatupatia namna ya kuweza kuwadaka mtandao wake wote ambao wamekuwa wakifanya nao biashara, tutapendezwa zaidi. Utakuwa umelisaidia jeshi la polisi kwa kiwango cha hali ya juu. Pole tena kwa matatizo, lakini hatuna budi na haya mengine. Ni sawa, nimekuelewa afande, lakini maadamu mwenyewe ameshakufa, sidhani kama hata kama alikuwa na mtandao utaendelea. Alikuwa ni mtu katili sana na alikuwa ananitishia hata maisha kuniua. Angalia sasa, leo hii yuko wapi? Amekufa na ameniacha. Katika mali alizokuwa anapigania na nyingine alikuwa anajidai kama simba miliki, ameziacha. Asante afande, hicho tu ndo kitu ninachoweza kukwambia. Lakini yule bwana hastahili kuzikwa kama wanavyozikwa watu wengine. Amefanya matukio mengi sana ya uovu na ya kikatili.
Ha?
Ha? Wewe si mtumishi wewe. Na jana ulikuwa umevaa gauni kubwa, utasema kisurukwete, utasema kikitu kinatembea, yani kimwavuli kiko kinatembea chenyewe. Vipi ndugu yangu? Mbona leo umevaa vitu vyako vya kawaida? Eh? Fatuma Kibadule, nilikwambia wewe huwezi kubadilika. Sasa ule mzee akikukuta leo unafikiri si ndo atajua kabisa yale tuliokuwa tunafanya jana tulikuwa tunamnafikia. Eh? Alafu jana kidogo tu uharibu, ulikuwa umeshaanza mambo yako. Baba yako mwenyewe mkali kama kitu gani? Alinitoa bilingi wewe, nilikimbia sijatoka. Mtu mzima kama mimi nakwambia, hadi tumbo lenyewe likawa linacheza na vitu vingine vinachezea huko. Jinsi babako alivyonitoa mbio kidogo bwana, kiatu changu kitoboke kwa kukimbia. Eh? Lile vazi lilivyokuwa limeninyonga alafu na kukimbia kule. Hivi Fatuma, kwa nini hukuniambia kwamba babako ni mtu wa namna ile mtata mtata bwana? Ule mzee utasema alivutaga bangi zamani. Kwa nini hukuniambia? Umeniambia pale niende na roho ya kichungaji, babako mwenyewe hajaamini wala.
Ha? We bwana wewe, nilikuona unatoka yaani ulivyokuwa unakimbia ndugu yangu nikajiuliza nini tena? Umesikia mabomu ya wapi? Maanake ulivyokuwa unakimbia yani kwa kimguu tu ndo kinacheza. Vipi mchungaji ndugu yangu, kidogo uangushie koti lako, na ulivyokuwa umeazima koti kubwa utasema kitu gani? Ukakaa pale mwenyewe tu unaomba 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 kitu gani? Hivi unafikiri mimi nimetoka nyumbani hivi? Ndugu yangu nimetoka na gauni kubwa ndugu yangu, nimeenda kulitelekeza huko, eh? Ndo maana nikaja hapa, nikachukua mavazi yangu ndugu yangu, nikaja hapa. Ba anakujaje na gauni kubwa namna ile? Unataka waseme kwamba nimekuja kupata kipaimara ama nimekuja wapi? Ndugu yangu, sikiliza nikwambie wewe, yule mzee nitacheza naye cheusi chekundu mpaka atanielewa. Mbona ataelewa tu. Alafu sikiliza nikwambie wewe, jana kidogo tu maombi yale uyaharibu. Eh? Vipi Sebastian? Mimi nakupata mtamu ndugu yangu, zikukae katika akili. Ukionana na baba yangu uweze kumwelezea vitu vizuri, kwa sababu huyo babangu akiamua anataka kuliona kanisa, itabidi nyumba yako tuigeuze kanisa na mke wako pia asali.
Wewe utakuja kuniua na pressure. Yule mzee wako wewe, yule hana akili timamu kichwani. Alikuwaga jemedari wa zamani nini? Maanake vitu ambavyo anavyovifanya bwana, eh? Utasema alipitia tabu sana yule mzee. Sasa vipi kunikimbiza mimi mtu mzima? Hivi anaoni kama mtu mzima? Eh? Anasema sijui tumekuja kufanya maombi ya uzinzi, lakini kweli uzinzi ulikuwepo. Wewe ulivyokuwa unaniangalia kwa sura ya matamanio.
Lakini nimesha kukuta hapa. Tupate moja mbili baridi, alafu twende tukafanye mambo yetu kama kawaida yetu. Hapa yani leo sijisikii kufanya kazi wala kitu chochote. Yaani nataka tukae tu tupige hadithi za hapa na pale. Ukirudi nyumbani kwenu huko sijui sasa utatafuna bigiji, sijui utafanya kitu gani. Maanake yule mzee siku akija kugundua wewe ndo mambo yako haya, usikute hata nakufuatilia. Mzee kama yule yule. Wale wazee wa zamani wale wa ukoloni, enzi za ukoloni ndo baba yako huyo. Shauri yako nakwambia. Cha moto utakiona. Chezea mzee yule. Ametafuta pesa yake kwa shida alafu namletea ujinga ujinga.
Haya sasa, bwana unavyojidai mtata, mwenzako kafunga mlango kaondoka na funguo zake. Siku ya pili hii hatujamuona. Eh? Otto, tumebaki na nini? Tunalala barabarani, mara tubangaize bangaize tulale kwa marafiki, ndugu jamaa na marafiki. Kumbe bwana wewe unajidai wakati hata hauna kitu chochote cha kuringia. Baba yako kama anaweza kumthamini huyu mwenda wazimu ambaye anajiuza asubuhi saa 6 na jioni, akampatia chumba kizuri kama hiki, akampatia kila kitu ndani yake, mpaka akaweza kukusitiri wewe. Eh? Wewe uko wapi kama mtoto wa kiume? Mbona uwe ujipendekezi kwa baba yako? Inawezekana hata hii nyumba ingekuwa ni ya kwako. Angalia sasa, wamepangishia sehemu nyingine, hata pakulala hatuna. Sasa tutaendaje? Tutafanyaje? Hivi Otto, mbona kama wewe sio mwanaume kamili? Mbona huwezi kufurukuta? Mbona huwezi kujinyenyekeza mbele ya wazazi wako? Hata huyu kichaa tu tungejinyenyekeza tukapata sehemu ya kujisitiri basi.
Iwe mara yako ya kwanza na ya mwisho kuniambia kwamba mimi sio mwanaume kamili. Umesikia wewe? Ina maana mimi sina shabaha, si ndio? Sikiliza nikwambie wewe. Happy. Happy. Yaani mimi nianze kumpigia magoti yule nguruwe papa. Nianze kumpigia magoti. Na nianze kumuomba eti aanze kufungua mlango. Eh? Nakwambia sikiliza nikwambie. Najua baba yangu ndo anampa mbawa za kuweza kuruka. Lakini waacha nitamkomesha tu. Yule mzee mwenyewe ana siku ngapi za kufa duniani? Angalia alivyozeeka. Angalia alivyochakaa. Unafikiri atakaa muda mrefu? Happy. Mimi nikaanza kumpigia magoti baba yangu eti namuomba haki yangu. Kwani hii nyumba si haki yangu? Kwani yeye alitafuta hizo pesa ziwe za kina nani? Si za kwetu sisi kama watoto. Amewezaje kumpa yule mtu ambaye anajiuza akampatia chumba, alafu miaka ni nyuma eti mtoto wa kiume? Mtoto wa kiume nina nini? Nina nini? Nina ndevu.
Mi sijui we bwana uko vipi. Laiti kama ungesikia ninachokisema, haya yote yasingetukuta. Haya, huyu ndugu yako tunamsubiri mpaka lini? Ndugu mpenzi, manake ni hawara yako, sijui mke wako, sijui kitu gani. Hepi sijasahau hilo. Tunamsubiri mpaka lini? Mpaka arudi aje atufungulie. Wewe kama mwanaume una thamani gani sasa hapa? Yaani tumekaa tunalinda mlango, ina maana ametugeuza walinzi sasa. Hebu nenda kapambane, nenda kwa babako huko huko, kadai chako, kadai haki yako, tuweze kuingia ndani bwana. Hata hao majirani wenyewe wanatushangaa, tunarandaranda, utasema kuku wa kienyeji. Hatuna makazi maalum kutafuta chakula. Bwana we, mi nishachoka kukaa na wewe. Yaani najaribu kukutoa tongotongo, lakini tongotongo lenyewe hata halitoki. Otto, mi utanichosha na nimeshachoka.
Barua inasema hivi: kwako mpenzi Amina, ni siku nyingi hatujawasiliana na najua tabu unazopitia katika gereza ambalo ulilopo. Mke wangu, nakupenda sana, nitakuja kukuokoa. Kwa sasa hivi najaribu kutafuta pesa.
Huyo ndo Dorian wangu.
Unajua sio rahisi kuweza kuja kuokolewa kabla hatujapata pesa.
Dorian baba.
Mpenzi, usione niko kimya. Kimya kingi basi kina mshindo, na nitakapozipata pesa nitakuja kuwaonga hao mapolisi na kukutoa. Ulipokuwa nyumbani kwangu nilipendezwa sana na pendo lako.
Ameandika vizuri.
Ulienda mbali zaidi na kutoa uhai wa binti yako ili unipende mimi tu.
Malizia, malizia.
Namna gani ambavyo Dorian nimebarikiwa kuwa na wewe. Amina, mpenzi wangu.
Dorian baba.
Nakumbuka tulifunga ndoa na ndoa ile ilikuwa ni takatifu kabisa. Nataka uniagizie vile vyeti vya ndoa ili niweze kufanya taratibu za kukutoa ukiwa kama mke wangu.
Huyo ni Dorian baba.
Nitakutumia barua nyingine pindi utakaposaini
Nitaanza taratibu nzima za kuweza kukutoa, na nimemtuma mwanao aje akuletee barua hii kwa sababu nasafiri kikazi, lakini nitahakikisha kwamba maandalizi ya kuanza kukutoa katika gereza hilo yaanze kwa haraka.
Sijali Dorian wangu, tutakuwa pamoja tena.
Amina, wewe ni wangu wa moyo, ni roho yangu, ni nyota yangu na ni nguvu.
Jamani, Dorian baba, sijui nitoroke.